Like to tell Winnie that she's bigger than the pond where she's going. She should join the ocean, and this is where the ocean is. Thank you.
If you listen to what she has said since her great late father died, you will know where her soul is. Watch her every utterance. So me, I will not really care where her body is, but I very much care where her soul is. And as I think her soul is together with the soul of the father and with Linda Mwananchi. Asante.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen, and I'm very happy with you guys for a great support each and every time. If it is the first time to view this video, this is MIKEANN'S Commentaries, and may God bless you so much for your great support each and every day. So today's reaction is that Edwin Sifuna, Babu Owino, and James Orengo convincing Winnie Odinga to join them so that they can push this thing together. James Orengo and Babu Owino convincing Winnie Odinga so that Winnie Odinga can join them and push this thing together. According to your opinion, do you think that Winnie Odinga will join Babu Owino and Edwin Sifuna? So you can give me your answer in comment. Please comment what do you think? Is this good thing that Winnie Odinga can do to leave his elder father? Okay, welcome back, ladies and gentlemen. Nafikiri u buheri wa afya na umeshinda vyema pia kwa siku ya leo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kukutana nami, naweza sema tu ya kwamba uweza kulike, kucomment na hata kusubscribe kwa hii channel ya MIKEANN'S Reaction. Okay, habari ambazo zinatufikia kwa sasa, nafikiri umetazama hizo video jinsi Winnie Odinga anazungumza, jinsi Winnie Odinga ananena akisema ya kwamba yeye ndiye Sifuna. So swala nzito hapa ni kwamba Winnie Odinga yupo tayari kujiunga na kikundi cha Edwin Sifuna ambacho kinaongozwa na Edwin Sifuna, James Orengo na Babu Owino. So au majabali watatu wamshawishi Winnie Odinga aweze kujiunga nao ili wakaweze kusukuma ili gurudumu la upinzani kwa pamoja, kwa sababu unaposema hivyo ama ninaposema hivyo namaanisha ya kwamba Winnie Odinga yeye pia ana usemi kwa kiwango fulani, ama pia yeye ana ile impact ambayo anaweza kwenye chama chako, na ndiposa utakubaliana na mimi nikisema ya kwamba Babu Owino azidi kumweleza ya kwamba mahali pazuri pa yeye kukua ni kwa kikundi chao ambacho kipo tayari kuzunguka Kenya nzima ili waweze kupata ushindi. Na ukiangalia jinsi Babu anazungumza, anasema ya kwamba wao watafika hadi ulingoni mwa siasa ama ulingoni mwa kuwania kiti cha urais itakapofika mwaka 2027. So na tukirudi kwenye chama cha upinzani kwa jumla tu ambacho kinaongozwa na Rigathi Gachagua, walikubaliana ama walisema ya kwamba watamtoa na ni mtu mmoja ambaye ataweza kusimama ili kumenyana na William Samoei Ruto. Na ukiangalia kwamba Gen Z, kikundi kikubwa sana cha Gen Z ama vijana wameweza kusimama na Edwin Sifuna wakisema ya kwamba aende hadi tamati, asije akachokea kwenye barabara, na ndiposa utaona ya kwamba imekuwa mambo si hali si hali, kwa sababu ukiangalia Edwin Sifuna anasema atafika kwenye mwisho wa mwendo. Ukimwangalia sio mwingine bali ni Martha Karua yuko pale, ukiangalia Kalonzo Musyoka pia yuko pale, Fred Matiang'i yuko pale. So kwa hao watu wote they supposed to select one person who will be the candidate in 2027 because waezi simamisha hao watu wote Ili waweze kumenyana na William Samoei Ruto, kwa sababu okay, wengine watajitokeza, candidates wengine watajitokeza kama ile msimu uliopita tulikuwa na George Wajackoyah pia kwenye kinyang'anyiro, tukawa na mchungaji pia yule pale, watu walikuwa kadha wa kadha, na unajua kwamba so chama cha upinzani ni lazima kikuje na mbinu ambayo hawatoweza kujutia, kwa sababu na ndiposa utaona ya kwamba Babu Owino anamueleza kwamba Winnie Odinga ajiunge nao, na Winnie Odinga mwenyewe pia kasema kwamba yupo tayari kujiunga nao, na cha kushangaza ni kwamba wao wanasema ya kwamba hawatazunguka tu mahali pamoja, bali watazunguka Kenya nzima. Okay, as we are talking, kuna rally ambayo imepangwa kule Narok. After Narok wanaenda Mombasa, after Mombasa wanaenda Kisumu, after Kisumu then unaona sasa hizo rally ambazo wamezipanga zitoweza kuwafanya wawe watu wa kupendwa sana na watu ama kudhaminiwa na watu, na ndipo utaona ya kwamba hata William Samoei Ruto pia imebidi atoke ili aweze kuzunguka kwa raia, aweze kuzunguka kwa Wakenya ili kuhakikisha ameweza kupata kura itakapofika mwaka 2027. Lakini tena cha kushangaza ni kwamba watu wanamtazama, watu wanajaa kwenye mikutano, lakini tatizo ni kwamba hao watu wote ambao wako pale si wote ambao watakupa kura, kwa sababu wengine watakuja tu kusema kwamba wacha twende tukasikie kitu ni kitu kipi ambacho anakifanya ama ni lipi ambalo atatueleza. So they are here to hear what you are saying, but hawawezi fanya kitu ambacho nakitaka, na ndiposa utaona ya kwamba alipokuwa kule Nandi aliweza kusikizwa na watu, akaweza kuwa na watu wengi zaidi, lakini watu yeye alipoenda wakarudi kuanza kuchoma yale mavazi ambayo amewapa, kofia, reflectors na t-shirt. So hivyo inamaanisha ya kwamba wao ulikuwa nao pale, lakini hawakuwa na imani nawe. Sijui kama nimeeleweka hapo. Subscribe tu kisha tuendelee tafadhali mtazamaji. Subscribe na ulike hii video tafadhali, ndiposa video iende viral, ifikie watu wengi, watu wengi waweze kupata habari zetu, watu wengi waweze kupata nini hasa kinaendelea. Ni lazima tuweze kulike video, ni lazima tuweze kucomment kwa video ili YouTube iweze kuisukuma. Ni hivyo tu, kisha itakuwa ya baraka zaidi. So tukiweza kuendelea, tunaona kwamba Winnie Odinga atakapojiunga na Edwin Sifuna, kwa hakika utakuwa moto mkubwa sana, kwa sababu Winnie Odinga ana ushawishi kwa vijana, Edwin Sifuna ana ushawishi kwa vijana, Babu Owino ana ushawishi kwa vijana. Wote ni watu ambao wanajua how to handle youths. So hao watu wote watakapoungana kwa pamoja na waunde timu moja, kwa hakika nataka niwaeleze, mark your calendar, kwamba hilo litakuwa pigo kuu sana kwa William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto yapaswa awe na mbinu ingine ambayo itaweza kumwokoa ama itaweza kumfanya ahifadhi kiti chake cha urais itakapofika mwaka 2027, kwa sababu aking'atuliwa itakuwa the first president kung'atuliwa kwenye kiti cha urais hapa nchini Kenya ama kuenda kwa mhula mmoja. Na wajua ya kwamba kikundi cha Gen Z kilivyokuwa kikifanya maandamano kule nyuma kilikuwa kimebaki kwamba kiweze kumng'atua William Samoei Ruto kwenye uongozi, na hapo utakubaliana na mimi kwa sababu yule aliyemtetea tu, yule aliyemsaidia akahifadhi hicho kiti ni Raila Amolo Odinga, na kwa saizi as we are talking, Raila Amolo Odinga hayupo kwa saizi. Kuna watu wengine kwa siasa hawakuwaifanya campaign. Why? Kwa sababu walikuwa wanajua tu end of the day Raila akwambie tu tosha, raia wote watakupea ama citizens watakupea ama Wakenya watakupea kura. But saa hii yule ambaye alikuwa anashika watu mikono hayupo, so ni lazima utoke kwa ground, lazima ung'ang'ane, lazima ufight, lazima ujue how to talk with people so that you can get votes. Sijui kama nimesikika hapo na nimeeleweka. So that's why unaona kwamba William Ruto hakai, hasimami, hafanyi kitu kwa, yani anatembea each and every time kuhakikisha kwamba ameweza kuwashawishi Wakenya. So if you are watching me for the first time, please, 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 wewe unayenitazama tafadhali, naomba tu cha kwanza finye alama kwenye simu yako inayoonekana kwamba kusubscribe, finya hiyo kengele ambayo iko kwenye simu yako, kisha ukishamaliza hapo rudi nyuma, rudi hapo chini, finya alama ya kidole ambayo inakaa hivi, yani like the video. Ukishamaliza hapo, kuja hapa chini mahali imeandikwa comment, andika tu chochote na itakuwa ya baraka. Asante, then tutakutana kwa wakati mwingine kwa video nyingine. Shukran.
Kuna watu wanatusukuma sana.
Hata wewe party leader, we feel nobody's even allowing you to mourn the man you knew for 80 years. So we thought we needed time. But today we're seeing that coming together is actually better for us, instead of us in our own corners, crying by ourselves there, mtu mwingine analia pale, mtu mwingine analia kule. This is better for us. Leo sina mengi ya kusema. Before I forget, niko sawa bana. Nataka kutaja ndugu yangu mkubwa Raila Junior. Please Junior, usimame muone. To tell you, when it came to the matter of this broad-based government, the people of ODM entrusted one person with the management of that relationship. And that person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated. And therefore, we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship? I don't think that is a question for me to answer. That is a question for the people of ODM to answer. And party leader is why I'm requesting we need to go back to the people and have an NDC and see who the people want to pick to manage that same relationship. Kwa hayo mengi na machache, asanteni.
I think Winnie Odinga has made a bold and well-calculated move to join the Linda Ground faction of the ODM. Babu Owino, Edwin Sifuna, and James Orengo are very furious about this move. In fact, do you know what Babu Owino has told her? He has even likened, he has responded to Winnie's move with an analogy of a turtle, who thinks that a pond is bigger than a sea. You see what that means? Yeah. But Winnie Odinga decided that she's going to fight for her father's legacy from within, not from without. So I think this is a well-calculated move. It is good for her. It's good for her political future. If this is the path she has chosen, I think we have no choice but just to give it to her.